Ni shida. Kwanza kuna Biblia ambazo zimeshabadilika, na niombe waumini mtambue. Sasa hivi Biblia iliyo sahihi kabisa 100% ni Biblia ambayo imechapishwa na Chama cha Biblia Tanzania au Chama cha Biblia Kenya. Hizo ndizo bado hazija, wanasema nini, kubunguliwa eti. Lakini Biblia unajua huwezi ukagundua kwa sababu wewe mwenyewe sio msomaji wa Biblia. Na Biblia hasa ambazo zenye athari ni hizo ambazo zinaingizwa kwenye mitandao yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndio hao wanaotengeneza na kuseti mitandao. Kwa hiyo sio Biblia zilizo sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia kwa karne hii na changamoto zilizopo katika ulimwengu huu, lazima Biblia uwe nayo. Ulisome neno la Mungu sana sana. Nyewe wana kipaimara, wanangu, hakikisheni mnasoma nini? Biblia. Wewe unapokwenda sijui advance huko au for sijui for nini, form 1, mama anapokufungashia yale makauta, mwambie mama weka na nini? Na Biblia. Huko ndio sasa hivi kuna mambo mengi sana. Ushoga ndio huko huko utakutana. Lakini ukiwa na Biblia utasema kuna mstari utausoma umekatalia mambo ya nini? Ya ushoga kuwa ni dhambi kubwa sana. Si ndio hivyo? Utaisoma kwenye Biblia yako. Kwa hiyo niombe waumini tusomeni Biblia. Mwambie jirani yako ni lazima usome Biblia. Huu uvivu wa kila wakati kushabikia tuko kwenye Yanga na Simba, halafu Biblia huna chochote, wewe siku Yesu akirudi utaachwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sasa hivi ugomvi uliokuja mwingine kuwa nguvu, unajua nguvu za giza sasa hivi zinajitokeza sana kupambana, sijui zimeshajua ulimwengu ndio unaenda kufikia mwisho, kwa sababu dalili zote zilizotabiriwa si zimeshajitokeza. Kama ni manabii, si mnajua kuna manabii wakubwa wanajitangaza Tanzania na wanaumini wengi. Kama ni Mungu alisema wengine wata dalili za mwisho, wengine watasema Mungu yuko huku. Sema Mungu tunao, hata na Mwanza tunaye Mungu mmoja, sijui anajiitaga Zumaridi, naye ana wafuasi wake, watu wanamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi nilitembelea Kenya, kaunti ya Bungoma, wenyewe wanaita mkoa, mkoa wenyewe wanaita kaunti. Hiyo huko Bungoma ndipo alitoka mtu mmoja anayejiita Yesu wa Tongareni. Sasa nikiwa na askofu nikasema ningehitaji, ila tulikuwa tu busy sana, tulikuwa na shughuli za kipaimara, alikukipu busy kidogo askofu na tulikuwa naye, lakini nilihitaji niende mpaka ni kwenye nyumba anayoishi yule nani anaita Yesu wa nini? Wa Tongareni, kwa sababu alifanya tukio moja kipindi wa Kenya wanataka kumsulubisha watu wa Bungoma, msalabani alikimbilia polisi. Na nikasema Yesu anayekimbilia polisi huyu, huyo Yesu ni Yesu kweli? Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo ni kutosoma Biblia, kwa sababu Biblia imesema Yesu atakaporudi kila jicho litafanya nini? Na wale walio wateule wake wataweza kumlaki Bwana wapi? Mawinguni. Sio hapa hutakanya. Nguvu za Roho Mtakatifu zitakupaisha kumlaki Bwana wako mawinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mnasoma Biblia gani inakuwa eti Yesu wa Tongareni? Yesu wa Kenya asionekane Tanzania. Huyo naye ni Yesu. Mungu atuhurumie sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninaomba Waanglikana tusome Biblia. Mwambie jirani yako soma Biblia. Niongee mambo machache kwa mambo haya tuliyoyasoma kitabu cha Mwanzo, ambacho habari za Abraham. Tunajua Abraham wakati alikuwa hajabadilishwa jina na kuitwa Ibrahim. Wakati mwingine hata sisi wachungaji hapa wanapobatiza watu wakiona jina hili lina connection ya ajabu ajabu, wakati mwingine huwa majina tunayabadilisha, na watu wengi kwenye Biblia wamebadilishiwa nini? Majina. Yawezekana lile jina lina connection na nguvu za kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiangalia Abrahamu, Mungu alipoanza kumtumia vizuri hakumuita tena Abrahamu, alimuita Ibrahimu. Lakini katika sura ya 12 tunaambiwa huyu mtu alikuwa anaishi maeneo yapi? Ya Harani, si ndio hivyo? Na Harani ndio wasomi wa Biblia wanajua, wana historia ya Biblia wanajua ndio ile Babeli. Na machafuko ya Babeli kila mtu anayajua. Kuna asiyejua huko kuwa Babeli ndio ilikuwa Maeneo ambayo ni machafu sana, hata mpaka wakafikia kujenga nini? Mnara. Mungu alipoona akasema hapana, hawa ni wachanganyi, kaweka lugha mbalimbali, na ndio chanzo cha lugha tulizo nazo. Kwa hiyo ni Babeli. Kwa hiyo huyu Abrahamu aliishi maeneo hayo ambayo kwa sasa wasoma historia wanajua ndio nchi ya nini? Iraki, eh? Ndio nchi ya Iraki hiyo kwa sasa hivi. Kwa hiyo Abrahamu aliishi hapo, lakini Mungu anapotaka kumtumia na Mungu akitaka kutumia, kuna baadhi ya vitu huwa anaviweka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hapa tunaona jambo la kwanza, kuna mambo kama matano mimi nitayaongea haraka haraka ambayo yatakuwa mafundisho katika ujumbe wa siku hii ya leo. Jambo la kwanza ni utii na unyenyekevu. Sema utii na unyenyekevu. Abrahamu alivyoambiwa, kwanza alisikia sauti ya Mungu, na alipoisikia sauti ya Mungu aliamua kufanya nini? Kutii na kufanya nini? Na kunyenyekea, kwa sababu hivi vitu vinaenda pamoja. Ndiyo maana aliamua kutoka katika nchi ile ya Iraki, sasa hivi tunaita Iraki, au nchi ile ya Harani ambayo tunaita ni Babeli, si ndio hivyo? Akaamua kutoka. Aliposikia sauti ya Mungu anamwambia toka wewe pamoja na jamaa zako. Aliamua, alisikia, akatii, akaamua kufanya nini? Kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Utii ni kitu muhimu sana katika kanisa la Mungu. Utii ili Mungu aweze kutubariki kwa baraka ambazo zimesemwa hapa katika Mwanzo 12. Swala la kwanza ni utii. Na utii upo wa aina nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wengine huwa wanasema hata viongozi hao wa serikali, wewe kama ni kiongozi wako unaruhusiwa kufanya nini? Kumtii, kwa sababu Biblia inasema hamna mamlaka yaliyowekwa na nani? Na mwanadamu, bali ni nani? Kila mamlaka yanawekwa na nani? Utamuona mkuu wa wilaya ameletwa hapa, kumbe ni Mungu mwenyewe amependa kwa nafasi hii aweze kuja hapa. La sivyo Mungu angeweza kumpata ugonjwa akaugua asije, si ndio hivyo? Kwa hiyo kila mamlaka wewe unaambiwa uweze kutii. Abrahamu asingeweza kutii. Wewe fikiri ni kazi ndogo kuacha ndugu zako uliowazoea. Abrahamu alikuwa na ukoo wake, si ndio hivyo? Huko Harani, si ndio hivyo? Au Babeli alikuwa na ndugu zake, shangazi zake na nini, lakini leo anasikia sauti ya Mungu. Wakati huo hajamjua Mungu. Abrahamu mwenyewe wakati huo alikuwa anatabikia mizimu yao huko. Ukisoma Biblia, wasoma Biblia najua wanajua. Kulikuwa kuna mizimu ya aina nyingi, wengine mwezi, wengine miti, wengine mpaka sasa hivi hata na sisi yawezekana tumetokea huko huko, si ndio hivyo? Tulikuwa tunatambikia vitu vya ajabu.